Uongozi wa baadhi ya vyama vya madereva wa masafa ya kati na marefu wamewataka madereva wanaoendesha mgomo wa kushinikiza madai ya kimaslahi kuendelea na usafirishaji wakati huu ambapo serikali inatafuta mwafaka wa jambo hilo. Akizungumza Dar es Salaam hii leo, mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa ya kati na marefu Hassan Dede amesisitiza umuhimu wa mazungumzo yatakayoleta mwafaka kupitia mapendekezo yatakayoletwa kupitia mapendekezo yatakayopelekwa mezani na utekelezaji wake kufanyika. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muridie.
Juu ya kuzungumzia jambo ambalo liko ndani ya taifa letu pamoja na nchi jirani ambazo ni nchi kama nne ambazo ni Zambia pamoja na Kongo pamoja na Kenya na Uganda, ambako sisi kama dereva tunasafiri kwenda katika nchi hizo kupeleka mizigo mbalimbali. Hiyo ni moja ya kukuza uchumi wa taifa letu pamoja na kuweza kuona nchi yetu inaweza kupiga hatua kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia malengo ya uchumi wetu katika taifa hili. Kuna jambo ambalo liko mbele yetu ambalo limetokea inahusiana na mgomo ambao upo ambao ukiendelea tangu tarehe 24 ambao ulianza saa 6 usiku mpaka hivi leo, ambao at least kidogo tunaona kuna haja ya kuzungumzia juu ya hilo nini kifanyike. Mgomo huu unahusisha madereva sana sana wa malori yanayotoka ndani ya nchi na kwenda nje ya nchi, ambao kimsingi tuna madai yetu ya kimsingi ambayo yanahusiana na maslahi yetu, ambayo tayari viongozi wetu ambao walikuwa shatangulia washazungumza baina yetu ambao ni wawakilishi wetu pamoja na wenzetu upande wa miliki pamoja na serikali, ambayo kamati hiyo ilitokana na kile kilichofanyika siku tarehe 24, tarehe 25 ukumbi wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao ilizaa kamati ya kufuatilia haya kuhusiana na hili ambayo madai ya madereva ambayo yanakwenda kutakiwa kutatuliwa kwa wepesi. Madai haya ni kama ifuatavyo. Madereva kwa muda mrefu tumekuwa tukidai madai yetu ya msingi moja, kulipwa mshahara ambao mshahara huu kupitia kwenye akaunti za benki, za kibenki, lakini pia tuweze pia kukatwa kodi kama Watanzania na kama wafanyakazi. Lakini pia pili, mshahara huu unahusisha posho za safari, ambapo posho za safari hii tunasema mileage ambayo ya kujikimu kati unapokuwa kwa safarini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa wale wanaokwenda nchi za nje, ambao tayari tulikuwa tumeshaweza kuiwasilisha huko awali kwa viongozi wetu walikuwa tutangulia, walikuwa wameshapendekeza pendekezo yao na wakayapeleka. Sisi kama dereva na sisi kama viongozi na sisi kama wadau tupokee kile ambacho serikali imekuja nacho, lakini pia tupokee pia maliziano au maelekezo ya serikali, maana ya waziri mkuu ambaye ni muhimili mkubwa kabisa wa serikali, kwamba sasa tuendelee kutoa huduma kwa wananchi, magari yaendelee kutoa huduma, yaendelee kusafiri nchi za nje, lakini pia sisi kama wadau tuna haja ya kukutana, kuzungumza na kupeleka yale mapendekezo sasa kama yale ambayo tunahitaji. Kama mambo yamekuja, mapendekezo yaliyokuja ni madogo, hayakizi viwango, tunahitaji kukaa chini na kuandika barua na kufafanua na kuweka mambo sawa kwamba tunahitaji hiki na hiki, tunahitaji tuende kwa namna hii, tutafika salama. Mwisho wa siku tutakuwa tunajikuta taifa yetu linakuwa katika mikono salama, kwa sababu sisi madereva na ndo hao tunaotumika vibaya katika hizi nchi zingine jirani. Kama unavyoona juzi gari zimekamatwa zimebeba vipotozi ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini. Lakini na imani kwa haya sasa tunakwenda kuyafanya yatazaa matunda, hata haya mwisho wa siku yatapungua, hata kusafirisha hawa watu ambao haramu, kusafirisha watu haramu ambao vitu ambavyo vimepigwa marufuku hawatavifanya madereva, maana madereva wanahitaji maslahi, na sisi kama viongozi na mimi kama kiongozi ambaye sasa nimeguswa na hili kwa upana wa serikali yangu na kwa upana wa taifa hili na kama mdau wa maendeleo ya taifa hili, kwa hiyo nimeamua kuingia front sasa kufuatilia hizi haki za madereva na kuhakikisha kwamba tutakuja na majibu chanya ambayo madereva wanategemea kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe sana madereva, niwaombe sana madereva wenzangu, niwaombe madereva, niwaombe viongozi wote walioko nchi jirani ambazo tunaingia na nchi takriban 4, waruhusu magari hayo ambayo yako boda na magari ambayo yameshavuka, kwa sababu zimekuja taarifa ambazo sitofahamu kwamba kuna baadhi nchi Kama Zambia wamedai kwamba gari zikivuka za Tanzania kwenda Zambia zitafanyiwa fujo, hazitakiwi kutembea nchi hiyo. Kwa hiyo niombe sana kwa wenzetu wa Zambia na viongozi wote tushirikiane sasa, kwa sababu tayari serikali imeshaliona hili na serikali imeamua, imetuahidi kulifanyia kazi, na sisi wenyewe kama wadau wa maendeleo na mimi mwenyewe kwa mguu wangu kama nilivyotoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuhakikisha hili imekaaje. Kwa hiyo natumaini kwamba nitaanza ziara mara moja ya kuzunguka hizi nchi ambazo tunakwenda kuona wenzetu wamefanikiwa namna gani, kwa nini wanalipwa hizo kicho kiasi cha dola 650 kuja Tanzania. Tuone huenda labda wenzetu kodi yao kule nchini ni nyingi au ni ndogo kwa wafanyabiashara.